Je, wajua namna ambavyo ufugaji wa kuku unavyoweza kuokoa uharibifu wa misitu na kunufaisha jamii? Kama ilivyo katika maeneo mengine ya misitu ya hifadhi, wakazi wa kijiji cha Mkanga wanaoishi pembezoni mwa hifadhi ya mazingira asilia ya Mkingu wameendelea kutegemea misitu inayowazunguka ili kukidhi mahitaji yao ya nyamapori kama chanzo kikuu cha protini. Shughuli za kujipatia nyamapori zilisababisha uharibifu wa misitu kutokana na matumizi ya moto katika uwindaji. Kupitia ufadhili wa fedha kutoka serikali ya Norway, mradi wa EAMCEF ulisaidia kupunguza uharibifu wa misitu ya hifadhi uliokuwa ukisababishwa na matumizi ya moto katika uwindaji wa wanyamapori wadogo wadogo waliokuwa wakitumika kukidhi haja ya kitoweo katika kaya. Taasisi ya Mfuko wa Hifadhi wa Milima ya Tao la Mashariki inatekeleza kwa ukamilifu mradi wa kuboresha uhifadhi wa misitu ya milima ya Tao la Mashariki iliyopo upande wa Tanzania. Mradi huu unatekelezwa katika maeneo ya hifadhi tisa ambazo ni Amani, Nilo, Chome, Magamba, Mkingu, Uluguru, Kilombero, hifadhi ya Udzungwa na hifadhi ya taifa ya milima ya Udzungwa. Ili kushughulikia changamoto hii, mwaka 2013 EAMCEF ilitoa ruzuku ya kuanzisha ufugaji wa kuku bora wa kienyeji. Kwa kuanzia, EAMCEF ilisaidia utoaji wa mtaji wa kuku majike watano na jogoo mmoja kwa kila mshiriki wa mafunzo. Baada ya kukamilisha awamu ya kwanza ya ufadhili wa mradi uliotekelezwa mwaka 2011 mpaka mwaka 2016, tulitembelea maeneo machache ya miradi na kuongea na wanufaika ambao walisimulia safari ya mafanikio. Jambo la kuvutia sana katika ufugaji huu wa kuku lilikuwa ni uanzishwaji wa vifaa maalum vya kienyeji vya kukuzia vifaranga, kwa lugha ya asilia vinaitwa vinengunengu, yaani kwa Kiingereza chick brooders.
Wanufaika wa mradi huu wa ufugaji kuku wameshuhudia matokeo makubwa katika uzalishaji wa mayai na kuku. Ongezeko la uzalishaji limewezesha upatikanaji wa kitoweo mbadala ya nyamapori katika ngazi za kaya na kijiji na hivyo kupunguza matukio ya kuchoma misitu. Ufugaji wa kuku umechangia kwa kiasi kikubwa katika kubadilisha hali za maisha ya wanakijiji walioshiriki katika ufugaji. Mapato yatokanayo na uuzaji wa kuku na mayai yamekuwa yakitumika kugharimia mahitaji ya kaya na muhimu zaidi, yamegharimia mahitaji makubwa kama vile ada za shule, huduma za afya, ukarabati wa nyumba, ujenzi wa nyumba za kisasa na ujenzi wa vyoo bora. Baadhi ya wanakijiji wametumia mapato yatokanayo na mauzo ya kuku na mayai katika kuweka mitambo ya umeme wa sola, kuangaza nyumba zao na kuwezesha wanafunzi kupata muda wa ziada wa kujisomea majumbani, kupanua shughuli za kilimo, hivyo huchangia katika kuongezeko la uzalishaji na usalama wa chakula, kununua ng'ombe wa maziwa na kuwa na uhakika wa maziwa ya kutosha na mbolea kwa ajili ya shughuli za bustani. Ni matumaini yetu kwamba simulizi hizi zitakuvutia na zitakuwa zenye kukufaa.